Juzi chairman wa IEBC anaitwa Ethekon aliitwa ofisi na Murkomen Interior kama chairman wa IEBC, akaenda anakimbia kukimbia, wakaenda wanatoa taarifa ya pamoja. Nimkumbushe mwenzake Chebukati 2021 aliitwa na kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na Chief Justice ili waangalie maandalizi ya uchaguzi wa 2022. Yeye Chebukati akakataa, akasema IEBC ni independent. Sasa hiyo independence ya IEBC, nataka nimuulize Ethekon, umeanza mapema sana ndugu yangu. Wakenya, Kenyans will never, never, never accept that you are going to be used by William Ruto to rig the next election. The next election is not going to be business as usual. Hii ni ukombozi wa nchi. Hii ni ukombozi wa nchi.